Wangapi wanaungana na mimi kuweka mikono juu, wanapiga makofi ya heshima anapokuja hapa? Karibu sana mheshimiwa. Hayo makofi sijaelewa unafanyaje. Weka yanayoeleweka kwa Yesu. Amen. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you, sir.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kuwa hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nimekuta hapa ni pazuri. Nimekuta hapa kuna mapacha wako vizuri. Nimekuta watu wa hapa wananena vizuri. Kwa ufupi, nimekuta kuna vibe la nguvu. Na mimi nilituma mwakilishi nikamwambia, bwana fika mapema niambie kinachoendelea kwa sababu leo nakuja. Na nilitamani sana kuanza mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa na jukumu fulani ambalo lilinituma kwanza mahali pengine. Baba mchungaji, mtume, nabii, askofu, rafiki yangu Masanja, kazi yako sio bure. Wewe na mama, ni maombi yangu Mungu aliyeanzisha kazi hii ndani yenu aitimilize hadi utimilifu wa dahari. Nimeguswa sana na mahubiri ya leo. Nafikiri kuna siku nilikuwa katika Ujerumani, nilikuwa mjini Berlin. Alitokea Mjerumani mmoja akazungumza habari za Yohana Mbatizaji. Huyo mbaba alikuwa anaongea Kijerumani, anatafsiriwa Kiingereza, na sisi kama mnavyojua watu wa Singida inabidi kwanza ni tafsiri Kinyaturu, niingize Kiswahili ndio nifike Kiingereza. Mpo eh? Yaani ukiniletea Viingereza vyako vingi, mimi naanzia Kinyatu naenda Kiswahili ndio nafika hiyo hivyo English. Lakini huyu Mjerumani alizungumza habari za Yohana Mbatizaji katika namna ambayo nilikuwa sijaisikia sehemu nyingine. Huyu baba wa leo anawezekana naye umekaa kiaskofu, kichungaji, kinabii, sijui cheo chako, lakini umeugusa sana moyo wangu. Ame amplify Kristo katika namna tu ya pekee ambayo imeugusa sana moyo wangu. Mungu akubariki sana. Usichoke kutenda mema. Na narudia, urudi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kama alivyosema. Bwana asifiwe sana. Nimekuja hapa, kuna vijana wangu nitaongea nao baadaye, lakini niseme la mwisho ni tumeambiwa usiingie kanisani mikono mitupu. Nasikia tunajenga, nina milioni 1 nilikuwa natembea nayo. Naomba nitoe. Maanake nimeona mama yangu mpendwa, Mama Samia amechangia. Sasa nimuunge mkono kwa sehemu ndogo kwa milioni 1. Siku hizi makanisani hawataki maneno mengi, wanataka vitendo hapo hapo. Oh, naahidi, oh kitu gani, wanataka hapo hapo. Salio isomeke. Mtandao gani? Voda. Jamani mnisamee, mtandao usinizingue. Tigo, okay. Mama alisema,
Jamani tujiandae maombi, kama mtandao utasumbua tuombe.
okay, mtandao uko vizuri mpaka sasa hivi ngapi? 0. Na hii nasema kwa wale wanaotusikiliza kwenye TV, walioko Amerika, walioko Ulaya, walioko Afrika Kusini, walioko Australia, tunaomba sote tuendelee kuchangia hili kanisa.
Yes.
Na kama hivi natoa milioni 1. 0 ngapi? 655 8 T. Okay. Mtandao unaenda vizuri. 1,000,111. Okay. Amiri. Tuko vizuri mpaka sasa hivi. Haya, ikifika naomba useme wakati namalizia dakika yangu moja ya maneno machache. Naomba waambie wale wanaotusikiliza kule kwamba tunachangizwa hapa kanisani, na mimi sasa hivi imefika shilingi ngapi?
Mheshimiwa NYALANDU amechangia shilingi milioni 1.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Ombi langu.
Hallelujah. Thank you so much, Mheshimiwa.
Baba mchungaji, ombi langu ni wale wanaonisikiliza, tunachangizwa katika kanisa la Bwana.
Amen.
Tunaomba na wao waendelee kuchanga kwa namba ifuatayo 0 nitajie